Gen Z tumehamia Airtel kwa sababu ya dirty games za Safaricom.
Safaricom ni mdinywe. Ile ufala mnatufanyia hii Kenya, kutuzimia network vile mnataka. Maumbwa mdinywe.
Our bishop, hii kitu unaona hapa haijatendeka hapa peke yake. Wakati our youth walikuwa Othaya, network ilikatwa. Ukweli uongo? Hakukuwa na network, we could not stream live. Today we cannot stream live because they fear, but one day truth will stand.
Saa 1:40 na ripoti nikiwa Utawala. Nauliza Safaricom, what happened to simple, transparent and honest? Why and when will this stop? Every Kenyan right now is complaining. What is happening?
Wakenya tunafaa tujue vile tutadeal na hizi monopoly companies. Hizi KPLC, Safaricom, hizi zinajifanya kichwa hizi. We need to deal with them because they cannot be dictating terms every the way they want. They cannot be disclosing our details the way they want. Even KPLC, you are involved in abducting Kenyans. Don't say that you are giving out locations. So we have to deal with these two, this KPLC and Safaricom. They are getting out of hand. Lakini kiboko ya vijana itawasimamisha nyinyi. Wacha hivyo mnajifanya hapa. You will fall down, mtakuja chini. Si ati nini, kazi si kila time mnapeana hadi info zetu. Kuna bana, we are tired of that bana. Because how can you tell me ati mnazima hadi stima, mnazima stima mnadhani tutakaa gizani? We are learned. Sisi tunajua mali power tunatoa bana. Mwache ufala bana. Safaricom pia nyinyi mwache kiburi man. Yani sasa hivi mshakuwa mna dictate terms, yani hadi mnaweza amua kuzima hadi internet. Shughuli kama hiyo watu wanajisaidia, mnazima internet. Wacha nikwambie vijana wameshawaoga mkono. We jua, ni option tunagojea tu hivi. Tutawaruka hivi mtashtuka.
And Bishop, thank you for saying we are not going to die again. Bishop, we have buried over 200 young people in 2 years because of this flag. Kuinua bendera, tumezika vijana 200.
Safaricom, Safaricom, Safaricom. Manze, things are now getting out of hand, manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa. 'Cause now niko China, as you can see, it has been 4 days. Na jana jioni mtu ameweza kureplace line yangu hapo Kenya. Like amereplace line yangu, akaweka kwa simu yake, akani log out WhatsApp, akafungua hiyo WhatsApp na line yangu. Like what's the procedure? Mtu atafunguaje line yangu? Atareplaceaje line yangu yenye mimi mwenyewe niko nayo hapa Kenya? Hana ID yangu, hana sura yangu, hana kitu yangu yoyote. How did that happen? You are now going to lose us as customers because how safe is our money hapo hivyo kwa hiyo app ya M-Pesa? Kama mtu anaweza renew line yako anytime anataka, hana credentials, hizo questions alipita aje? Akiulizwa last credit alijuaje ni ngapi? Akiulizwa balance alijuaje ni ngapi? It takes a lot before a line is replaced. But nyinyi you don't care. Mna replace tu mtu laini, anaibia mwingine, anaenda anafungua WhatsApp, ana text kila mtu ati nimekwama, tuma 35,000, tuma 10,000, tuma ngapi, aki withdraw while you're still there. So is our money safe? 'Cause mimi nikifika Kenya, kitu ya kwanza manze, lazima do zangu tu zirudishwe. Muniambie mtu anaweza replace aje line yako mpaka apigie watu, atumie wengine pesa, aitishe wengine pesa. Like I believe that's the worst form ever how you can treat your customer. Like data yake iko very open. Unapata mtu ana replace line yako, anataka kuhack accounts zako, anaingia kwa chats, anafanya kila kitu just because you are out of the country. So Safaricom, explain to us, is our money safe?
We are now into serious business. To our network provider, Safaricom. To our network provider, Safaricom. Watu walio JCM ni watu wana adabu na ni watu wana mwelekeo. Tafadhali, kwa sababu tunataka saa hii, we want to raise money for this family.
Turejeshewe network so that we raise money for this family. Now listen. Sisi tuko na amani ya kutosha, si ni kweli? Now, familia hii wako na paybill number. Listen. Familia hii wako na paybill number yao. Bishop Ben and the entire JCM Church has not and will not be in contact with their finances. Are we together? Tulieni hapa. Huyu. Nataka nitangaze hivi mkisikia. Familia hii wako na paybill number yao ambayo wamepewa ya kutafuta msaada wa uponyaji wa baba yake na kurekebisha na kubadilisha maisha yao. JCM Church hatuhusiani vyovyote ama Bishop Ben na fedha za hii familia. Lakini kwa sababu familia hii, they have trusted our patron Mr. Mofam, who also is not in contact with their finances. Tulimpeana kwa hii familia ili awapatie mwongozo, na yeye ndiye tulituma, na alipokutana na the university wakakubali kutupatia scholarship kwa sababu tunataka Kaluma hata akifanya content. Oh, nimlete hapa. Haya, kuja mama yetu. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate our mother. Let us celebrate our mother. Wapi makofi ya mama? I want to make walio nje tutulie. Nataka kuomba hivi. Nataka kuomba walio nje watulie.
I want to start by sincerely apologizing for our network outage that started on the 25th of June. This network outage was occasioned or caused by reduced bandwidth on some of the internet, some of the cables that carry our internet traffic. Please note that this did not only affect Safaricom, but also affected the whole industry. Turning on to recent social media comments that Safaricom discloses information about customers or their location. I want to be very emphatic that Safaricom does not disclose customer information or their location. We adhere to the laws of the land in terms of data privacy, and we have done so in the past and will continue to do so now and also in the future.